Maestro, hizi dabi zinavyofanyika nje ya Dar es Salaam huwa mechi zake zina tamaduni gani? Kwa sababu tumezoea dabi nyingi tunaishuhudia pale pale Dar es Salaam kwa Mkapa. Lakini mara chache huwa tunaziona zinaenda Tabora, zinaenda Kigoma. Sasa safari hii iko Tanga. Huwa ni mechi ya aina gani hizi ambazo zinafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
No, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Tamaduni za maandalizi kwenye hizi timu, kwenye siasa ya football, Simba na Young Africans is the same same. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hata kiingilio kwa mfano ni kilichowekwa ni. Kwa mfano kwa mji kama wa Tanga unaweza kuona kuna watu wanaweza kuwa wanalalamika kiingilio ni kikubwa sana. Baada asilimia kubwa ya watu waliokuja hapa ni watu wanatoka katika Dar es Salaam. Hao waliotoka tu Dar es Salaam wanaweza kajaza uwanja kwa sababu uwanja I don't believe kama unazidi 20,000 huko. Na ninaamini kwamba uwanja huu mji tayari umeshajaa na umejaa na wageni. So to me naweza kusema kwamba hakuna tofauti ya utamaduni. Umeona hata walivyoingia hapa Simba kufanya mazoezi, watu wamefukuzwa, wengine yani kuna watu ambao lazima waje kulinda timu yao na nini vitu kama hivyo. Haya mambo yapo tu, hakuna utofauti hizi timu zikicheza katika viwanja vya ugenini. Yani vikicheza kwa mfano Simba na Yanga Morogoro, ushapata ladha hii Zanzibar miaka nyuma huko, Arusha zilishakutana, Dodoma zimekwisha kutana, Mbeya zimekwisha kutana, Kigoma zimekwisha kutana. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti sana. Watu wanasafiri na hizi timu, hakuna sehemu ambayo watu wa vilabu hivi hawaendi. Kwa hiyo hakuna utofauti ya utamaduni katika vile ambavyo utakuja.
Tumalize na hii kiufundi, unadhani matokeo ya timu zote mbili ya mechi zilizopita, Yanga dhidi ya Azam, lakini Simba dhidi ya Singida Big Stars, yanaweza kuwa na athari kwa namna moja au namna nyingine kuelekea mechi ya kesho?
No athari kwa sababu ni timu zote mbili zimeingia finali, right? Na asikudanganye mtu bana ukaona kwamba tunajua hii mechi ya kesho fulani huyu atashinda. La hasha. Football is like this. Timu yani mchezaji anavyoamka kufanya kitu, anavyoamka the way mwili upo umehitaji kupokea, ndivyo ambavyo matokeo yanatokea. Sometimes unaweza kumuona mtu katika wiki nzima yuko na kiwango kizuri kabisa, but when it come to issue ya game, muda mwisho nani kwenye issue ya mechi yenyewe akawa sio yule ambaye, depend mtu umeamka kwenye mazingira namna gani. But sometimes yule ambaye humtarajii pia unaona huyu sie anakuwa ndiye. Kwa hiyo these games za namna hiyo, hata kwenye football in general, usiwazi siku moja kwamba bana no, hii timu kesho inakwenda kufungwa. La hasha. We are not supposed to conclude the issues kusema kwamba fulani kesho atapoteza mchezo. Both teams zimesajili vizuri sana, zina wachezaji wazuri, wanakaa walimu wako ni walimu, pamoja na kwamba mmoja ni mgeni, lakini hata huyu mgeni ukiacha huyu mwenyeji ambaye alikuwepo msimu uliopita, hata huyu mgeni tayari ana sapoti kubwa sana ya timu, sapoti kubwa sana ya timu. So kwangu mimi sioni kwamba hii mechi siwezi kutoa kwamba credit kwamba fulani atakuja kuwa bora zaidi. Yoyote ambaye yuko na well preparation ndiye atashinda mchezo. In terms of preparation, nje uwanja, wanasema protocols, sijui nini, kila kitu kiko tayari. Ni kazi iliyobaki ya wachezaji na mwamuzi wa mchezo. Mwamuzi wa mchezo kwa maana gani? Kusimamia, kutafsiri sheria vizuri.
Tumalize na hii kidogo, unadhani uwanja pitch ya Mkwakwani Tanga inaruhusu kushuhudia lile pila la Kibrazil na la Kiargentina?
You are supposed kufanya game approaching kulingana na facilities. Uwanja jinsi ulivyo, hiyo ndio inatakiwa ku approach game. Nadhani timu zote mbili zimeshacheza katika ule uwanja. Walimu wanajua ule uwanja jinsi ulivyo. Na kabla ya mechi hizi nadhani timu zilipata nafasi ya kwenda kutembelea uwanja wa Mkwakwani. Mkwakwani Stadium sio nani Benjamin Mkapa. Tofauti majukwaa, tofauti sijui nini, zile nyasi, ile sehemu ya kuchezea pia ni tofauti sana. So you're going to approach game kulingana na pitch jinsi ilivyo. Ukisema kwamba mimi kwenye pitch hii ni ngumu afu nakwenda kuonesha madoido kuchezea mpira katika mazingira magumu, kazi kwako.
Utaadhibiwa tu. Maestro, hizi dabi zinavyofanyika nje ya Dar es Salaam huwa mechi zake zina tamaduni gani? Kwa sababu tumezoea dabi nyingi tunaishuhudia pale pale Dar es Salaam kwa Mkapa. Lakini mara chache huwa tunaziona zinaenda Tabora, zinaenda Kigoma. Sasa safari hii iko Tanga. Huwa ni mechi ya aina gani hizi ambazo zinafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
No, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Tamaduni za maandalizi kwenye hizi timu, kwenye siasa ya football, Simba na Young Africans is the same same. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hata kiingilio kwa mfano ni kilichowekwa ni. Kwa mfano kwa mji kama wa Tanga unaweza kuona kuna watu wanaweza kuwa wanalalamika kiingilio ni kikubwa sana.
Baada asilimia kubwa ya watu waliokuja hapa ni watu wanatoka katika Dar es Salaam. Hao waliotoka tu Dar es Salaam wanaweza kajaza uwanja, kwa sababu uwanja I don't believe kama unazidi 20,000 huko, na ninaamini kwamba uwanja huu mji tayari umeshajaa na umejaa na wageni. So to me naweza kusema kwamba hakuna tofauti ya utamaduni. Umeona hata walivyoingia hapa Simba kufanya mazoezi, watu wamefukuzwa, wengine yani kuna watu ambao lazima waje kulinda timu yao na nini vitu kama hivyo. Haya mambo yapo tu, hakuna utofauti hizi timu zikicheza katika viwanja vya ugenini. Yani vikicheza kwa mfano Simba na Yanga Morogoro, ushapata ladha hii Zanzibar miaka nyuma huko, Arusha zimeshakutana, Dodoma zimekwisha kutana, Mbeya zimekwisha kutana, Kigoma zimekwisha kutana. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti sana, watu wanasafiri na hizi timu, hakuna sehemu ambayo watu wa vilabu hivi hawaendi. Kwa hiyo hakuna utofauti ya utamaduni katika vile ambavyo utakuja.
Tumalize na hii kiufundi, unadhani matokeo ya timu zote mbili ya mechi zilizopita, Yanga dhidi ya Azam, lakini Simba dhidi ya Singida Big Stars, yanaweza kuwa na athari kwa namna moja au namna nyingine kuelekea mechi ya kesho?
No athari, kwa sababu ni timu zote mbili zimeingia finali, right? Na asikudanganye mtu bana ukaona kwamba tunajua hii mechi ya kesho fulani huyu atashinda. La hasha. Football is like this. Timu yani mchezaji anavyoamka kufanya kitu, anavyoamka the way mwili upo umehitaji kupokea, ndivyo ambavyo matokeo yanatokea. Sometimes unaweza kumuona mtu katika wiki nzima yuko na kiwango kizuri kabisa, but when it come to issue ya game, mwisho nani kwenye issue ya mechi yenyewe akawa sio yule ambaye, depend mtu umeamka kwenye mazingira namna gani. But sometimes yule ambaye humtarajii pia unaona huyu sie anakuwa ndiye. Kwa hiyo these games za namna hiyo, hata kwenye football in general, usiwazi siku moja kwamba bana no, hii timu kesho inakwenda kufungwa. La hasha, we are not supposed to conclude the issues kusema kwamba fulani kesho atapoteza mchezo. Both teams zimesajili vizuri sana, zina wachezaji wazuri, wanakaa walimu wako ni walimu, pamoja na kwamba mmoja ni mgeni, lakini hata huyu mgeni ukiacha huyu mwenyeji ambaye alikuwepo msimu uliopita, hata huyu mgeni tayari ana sapoti kubwa sana ya timu, sapoti kubwa sana ya timu. So kwangu mimi sioni kwamba hii mechi siwezi kutoa kwamba credit kwamba fulani atakuja kuwa bora zaidi. Yoyote ambaye yuko na well preparation ndiye atashinda mchezo. In terms of preparation, nje uwanja, wanasema protocols, sijui nini, kila kitu kiko tayari. Ni kazi iliyobaki ya wachezaji na mwamuzi wa mchezo. Mwamuzi wa mchezo kwa maana gani? Kusimamia, kutafsiri sheria vizuri.
Tumalize na hii kidogo, unadhani uwanja pitch ya Mkwakwani Tanga inaruhusu kushuhudia lile pila la Kibrazil na la Kiargentina?
You are supposed kufanya game approaching kulingana na facilities. Uwanja jinsi ulivyo, hiyo ndio inatakiwa ku approach game. Nadhani timu zote mbili zimeshacheza katika ule uwanja. Walimu wanajua ule uwanja jinsi ulivyo. Na kabla ya mechi hizi nadhani timu zilipata nafasi ya kwenda kutembelea uwanja wa Mkwakwani. Mkwakwani Stadium sio nani Benjamin Mkapa. Tofauti, majukwaa tofauti, sijui nini, zile nyasi, ile sehemu ya kuchezea pia ni tofauti sana. So you're going to approach game kulingana na pitch jinsi ilivyo. Ukisema kwamba mimi kwenye pitch hii ni ngumu afu nakwenda kuonesha madoido kuchezea mpira katika mazingira magumu, kazi kwako.
Utaadhibiwa tu.
Utaadhibiwa tu. Asante sana.
Shukrani sana. Bwana.